Ya kwamba jezi za timu ya taifa hizi mpya zimepunguzwa bei kutoka shilingi 45,000 mpaka shilingi 30,000 kwa bei ya rejareja, na kwa wanahitaji kwa bei ya jumla ni shilingi 20,000. Kwa hiyo kama kuna kampuni, kuna taasisi, kuna ofisi, kuna hoteli anahitaji kununua kwa wingi kwa ajili ya wafanyakazi wake, basi kwa shilingi 20,000 unawanunulia watu wako, tunakwenda uwanjani pamoja tukiwa kwenye muonekano wa kufanana ndani ya blue. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana.
Mwisho
Ha?
ndo siku pekee ambayo utakuja kwa Mkapa na utaondoka na furaha, kwa sababu siku 5 mbele unaweza ukaondoka na mashaka mashaka. Kwa hiyo tuitumie hii siku vizuri ya mechi ya Taifa Stars Jumanne, tuje wote tuwe na furaha.
Yaani kwa ufupi ni kwamba mwisho wa kufurahi kwa baadhi ya watu itakuwa ni tarehe 15.
Baadhi yenu
Baada hapo itakuwa ni vilio na lawama.
kabisa kabisa, uko sahihi.
Si ndio bwana? Konjoeni mcheke mara ya mwisho tarehe 15.
Mwisho kwa pamoja.
Kwa pamoja.
Fika baadaye tutakatana.
Tukisha inject ubaya ubwela.
Endelea. Jana ulirekebishika, leo unaendelea, endelea. Nimekupiga makusudi wa kurekodi, ehe. Ja, wajaze. Endelea.
Siku ya mwisho ya kufurahi kwa pamoja kama taifa
Umerekebisha.
ni tarehe 15. Baada ya hapo kila mtu akishachukua upande wake na sisi tukishaifanyia kazi ubaya ubwela,
Neno gani? Nataka uliseme sasa umekuwa mwoga mwoga, tamka.
itakuwa ni vilio na lawama. Asanteni sana ndugu zanguni.
Umeingia kwenye mfumo.
Sawa.
Jana umeongea, wamekutuma uongee kistaarabu kweli yani. Unajua Yanga, afu sikiza urekebisha. Yanga sio wakubwa wenzako. Yanga ni mkubwa, wewe ni mtoto. Yaani usije ukaenda ukajilinganisha tunacheza na mkubwa mwenzetu yupi? How? Wewe kama mkubwa mwenzetu. Zungumza ya kwako shehe. Wewe unaenda kwenye press ya kwako unaanza kutusifia sisi. Tangu lini wewe ukaenda kutusifia sisi wewe wakubwa wenzetu? Lini? Hapa hamna mjinga shehe. Wewe jiandae.